Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji wa PJ TV kwa maendeleo ama mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tunavifanya hapa vya kupata elimu mbalimbali za masomo ikiwemo elimu ya biashara, uhasibu pamoja na elimu ya sheria bila kusahau IT. Leo tutakwenda kuzungumzia historia ya pesa, na haya ni masomo mahususi kwa wanafunzi wa certificates, cheti, diploma, degree pamoja na wanafunzi wa masters ambao wanachukua masomo ya uhasibu pamoja na fedha. Tutakwenda kutazama historia kubwa ya fedha, lakini pia kwa watu ambao wanaendelea na elimu zao ama wako makazini na wengine wananchi wa kawaida, pia ni fursa kwao kuijua hela, lakini pia pamoja na historia yake ya namna ambavyo hela imepitia vipindi mbalimbali mpaka leo tunavyo hapa. Sasa kabla ya kuendelea, nataka niwaambie jambo wasikilizaji wangu. Najua kukosa elimu kwa maana ya ujinga pamoja na kukosa elimu kwa maana ya ujinga pamoja na shida, naweza nikasema ndio sababu kubwa zinamfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye matatizo, ndio chanzo cha mambo maovu duniani. Sasa baada ya kuyasema hayo, narudi sasa kwenye mada yetu ya leo. Leo tutakwenda kuzungumzia historia ya pesa. For their students, we are going to talk about the history of money. The history of money. The history of money worldwide. Pesa imepitia michakato hii. And michakato hii ilikuwa katika mfumo upi? The history of money is traced back to the thousand years ago. Historia ya pesa imeelezwa zaidi miaka mingi iliyopita. For the economic terms, kwa watu wanaosoma economics wanatakiwa kujua hatua zote saba ambazo hela imepitia. The first history of money, ama historia ya kwanza kabisa ya pesa. For the students, we have one history known as barter system or barter trade. The first revolution or generations of money is about the barter system. Why barter system? The barter system is the first history of money because it happened before money to be in a principle of applications. This is the period whereby man is doing tradings by exchange of goods by goods. Maybe the piece of clothes and cow, piece of clothes and stones, maybe a food with cows or animals. This is the first revolution of the history of money. Kwa historia ya kwanza ya pesa, pesa ilianza kutumika miaka ya nyuma kabisa, ikiwa na mfumo wa kwanza tunasema barter system, biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Hii ndio historia ya kwanza ya pesa. Watu walikuwa wanabadilishana ng'ombe kwa chakula na chakula kwa ng'ombe. Hii ni moja ya historia kubwa sana ambayo inazungumza kwa namna moja ama nyingine, historia ya pesa imepitia michakato hiyo. Lakini historia ya pili, kwa maana ya pesa imepitia historia gani baada ya kutazama historia nyingine? The second history was a commodity money. Commodity money. This was the second history of the money revolutions. Historia ya pesa baada ya mchakato wa kwanza wa barter system, ilikuja historia ya pili ambayo yenyewe kuanzia miaka 3000 kabla ya Kristo pesa ilikuwepo na ilikuwa katika mfumo wa commodity money. Why commodity money? In economic implications, the commodity money is the type of money whereby it can be analyzed and clearly defined in terms of commodities. Example, the money was invested in terms of salads or salts.
It can be invested in terms of the growth of salts. Hatua ya pili ya mchakato wa pesa kwenye mabadiliko ilikuwa inaitwa commodity money. Ni pesa ambayo ilikuwa inalinganishwa na baadhi ya bidhaa adimu kipindi kile na zikawa zina be calculated kama pesa. Mfano chumvi. Miaka 3000 kabla Yesu hajazaliwa, ulikuwa ukishakuwa na chumvi, maanake ile chumvi inaelezwa kama ni sehemu ya pesa. Ukiwa na chumvi 5,000, ukiwa na chumvi kilogramu kadhaa, watu walikuwa wanazi approximate kwamba idadi ile ya chumvi ndio idadi ya mali. Kwa second revolution, mapinduzi ya pili kwenye historia ya pesa inaitwa commodity money, na hii ilitokea miaka 3000 kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa. So for the student, you must speculate that the second revolution of the history of money was a commodity money, whereby we are using the different items like salt to explain the innovation of the money. And this happened in 3,000 years BC, before Christ. Hiyo ni hatua ya pili ama mchakato wa pili ambao pesa imeweza kuipitia. Lakini mchakato wa tatu unaitwa paper money. Paper money. This for the second centuries. See, paper money. Mchakato wa tatu wa historia ya pesa, karne ya saba. Karne ya saba kwa mara ya kwanza pesa ilibadilika sasa na kuanza kuona kuna pesa inaitwa paper money, pesa hizi za noti. Tumeona historia ya kwanza barter trade. Historia ya pili tumeona commodity money, ambao kulikuwa kuna kubadilishana baadhi ya vitu vilitengenezwa kama vikawa na thamani ya pesa ikiwemo salt pamoja na chumvi. Lakini ukiacha tu salt pamoja na chumvi, iko baadhi ya vitu vingine ambavyo vilionekana vinaweza vikawa kama pesa ikiwemo dhahabu ama vyuma. Hasa kipindi hicho ilikuwa ni vyuma, kwa maana metal and coins, it can be explained at the second to the history of the money revolution. Lakini historia ya tatu tunasema paper money at seven centuries. Historia ya tatu tunazungumzia pesa ya noti. Pesa za noti zilianza kutumika zaidi karne ya saba. Karne ya saba baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, paper money ndio ilianza kutumika katika ubora ambao ulikuwa ni mkubwa zaidi. Na kwa wanafunzi mnaosoma na dunia nzima, mnatakiwa kutambua kwamba pesa za kwanza kutumika kama noti zilianzia China kwenye falme ya dynasty, ambako ndiko pepa ama pesa ya kwanza ilianza kutumika na wafanyabiashara wakubwa wa China. Kwa Chinese in the history of money is the one of the best country. Why? Because the first country to trace the history of money in two uses of paper money is China. And this happened on 7th centuries. Kwa hiyo kwenye historia ya hela, hela ya kwanza kutumika kama noti, falme za China ndio zilianza kutumia karne ya saba, na ilikuwa inatumika kama risiti kwa ajili ya wafanyabiashara. These are they used by the receipt for their makers. Hii hela ilikuwa inatumika kubadilishana baadhi ya vifaa enzi hizo, kwamba wafanyabiashara walikuwa wakifika sehemu wanatafuta gold, wanatafuta silver, wakaanza kubadilishana kwa kutumia mfumo wa paper money. Na paper money ni moja ya sehemu ambayo ilikuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Kwa wale wasomi wa historia watasoma kitu kinaitwa Marco Polo. Kitabu cha Marco Polo kilichoandikwa karne ya 13 kimeeleza namna mbalimbali ambavyo paper money iliweza kutumika enzi hizo karne ya saba. Marco Polo was the one of the founder and the history who write about the paper money. Kwa hiyo ni history, paper money ni hatua ya tatu ya mabadiliko ya mchakato wa pesa.
Remember, Chinese were the first country to use paper money. Hatua ya nne ya mabadiliko ya fedha. Pesa imepitia hatua ya tatu ya paper money. Hatua ya nne inaitwa banking and bill of exchange. Baada ya pesa kuwa kwenye mfumo wa noti, yakawepo mapinduzi ya mifumo ya kibenki pamoja na swala la kubadilishwa kwa fedha, uwepo wa ubadilishano wa fedha kulingana na pesa za mataifa mbalimbali. The system of banking and bill of exchange. This is the number 4 stage of the revolution of money. Benki pamoja na bill of exchange. Kwa mara ya kwanza benki zinaanza kutumika karne ya 12. Manake baada ya Yesu kuzaliwa miaka 1200 na ndio banking system zilianza na zilianzia kwenye baadhi ya mataifa ya Ulaya. Sasa banking and bill of exchange in the Middle Ages, this was the first, was the number four system of tracing structures and the revolution of banking on the worldwide. And the banking system started in 12 centuries, and this started on the modern Western European unions or European countries, especially on the other countries like Germany, China, not China, the British and the other countries on these centuries. So banking and bill of exchange on the Middle Ages. This is the number 4 stages of the money revolution. Kama nilivyosema, hatua ya nne ilikuwa ya benki na bill of exchange, na hii ilitumika zaidi karne ya 12. Hapa watu walianza kununua bidhaa pasipo kutumia noti, ikawepo suala la kubadilisha na kupewa hati. They are starting trading activities without using physical money. They started to use the credit rating rates. Credit rating rates, mfumo wa kifedha ambao unaweza ukaissue fedha halafu ukanunua bidhaa ukiwa Uingereza ukatuma kwenye mfumo wa kibenki, hela ikakukuta ulipo, ukafanya transaction through banking system. Hii ni hatua ya nne ya mapinduzi ya fedha. Lakini hatua ya tano, hii hatua ya tano itawashangaza sana. Pesa imepitia hatua nyingi, lakini hatua ya tano itawashangaza sana kwa sababu hatua ya tano inazungumzia kazi za kanisa Katoliki. Tunaona mapinduzi ya pesa haya tunayoona leo. Kanisa Katoliki, Roman Catholic Church, limefanya mapinduzi makubwa sana kuiona hela tunayoiona leo. Remember, Catholic Church was driven by Roman Empires, and this, the headquarters Vatican, Rome, Italy. Kanisa Katoliki limefacilitate mfumo mkubwa wa kubadilisha system za matumizi ya hela, kwa sababu kipindi kile dola ya Roma ndio ilikuwa inaongoza karibu dunia nzima, na dola ya Roma iko ndani ama iko chini ya kanisa Katoliki ambalo lenyewe ndio lenye nguvu duniani. Kwa hiyo kanisa Katoliki lilifanya michakato mikubwa mitatu. Moja, kutoa mikopo kwa baadhi ya taasisi. Lilianza kufanya michakato ya kutoa interest kwenye baadhi ya nchi na baadhi ya taasisi. Zile interest ambazo lilikuwa linatoa kanisa Katoliki zilipelekea baadhi ya mifumo fulani kuweza kubadilika ya kifedha. Lakini pia kanisa Katoliki lilianza kutoa mikopo kusaidia baadhi ya watu, kusaidia baadhi ya wahanga, kusaidia baadhi ya matatizo. So the Catholic Church provide interest and loan to most of the country in Africa and even European country on world, so that to revive the economics, which will be devastated or depressed due to the various economic concept or economic problem like inflation policy. Kwa kanisa Katoliki ni sehemu ya mchakato wa mabadiliko ya pesa duniani, kwa sababu lenyewe liliingia likafanya kazi tatu. Moja, kutoa mikopo. Ndio taasisi pekee iliyoanza kutoa mikopo mikubwa duniani. Kanisa Katoliki likaanza kutoa Mikopo kwa riba ambayo ilikuwa nafuu, lakini pia kwa riba kubwa, lakini pia ndio lilianza kuwa na taasisi zake za kifedha. Yaani Kanisa Katoliki lina mfumo wake rasmi wa kifedha ambao hauingiliani. Pesa za Kanisa Katoliki haziingiliani na mifumo mingine ya kifedha, lina mifumo yake rasmi ambayo tunasema financial instrument of the Catholic Church that leads, that is the highest institution of the world. So remember, once you're a student, that five stage of the money revolution was the function of the role of Catholic Church as the highest institution of the world. Through changing the interest rate, provide loan and financial instruments. Hii ilikuwa ni karne ya 15 mpaka karne ya 18. Kanisa Katoliki lilifanya kazi hiyo. Hatua ya sita ya mapinduzi ya pesa, gold standards. Gold standards, dhahabu kama standard measure ya kupima hela. Mchakato mwingine wa sita ambao hela imepitia, karne ya 19, hela ilikuwa inalinganishwa na dhahabu, kwamba ukishakuwa na dhahabu maana yake unakuwa na hela. Huu ni mchakato ambao pesa imepitia. That's why even the period of colonization in Africa, European country come in Africa so that to colonize Africa. They came in Africa to take most portions. Number one, raw materials, area for investment. They came in Africa to find the area for investment, area for market, not only area for markets, and even the population areas, and to find the minerals so that they can be the best for their countries. So on that period, gold standard is a part of the money revolutions. Moja ya mapinduzi mengine ya pesa iliyowahi kuyapitia karne ya 19 kwamba dhahabu ilikuwa ni pesa enzi hizo, kwamba ukishakuwa na dhahabu tani kadhaa ama kilogramu kadhaa, manake hiyo dhahabu itapimwa kwamba una kiasi fulani cha pesa. This is the revolution of money, gold standard in 19th centuries. Kwa hiyo naomba watu wakumbuke tu na kufahamu kwamba dhahabu ni moja ya kipimo kikubwa kabisa ambacho ni cha pesa ambacho kilikuwa kinatumika enzi hizo, na dhahabu ilikuwa inatumika as a backing, kwamba ukiwa umekusanya dhahabu kadhaa tunakupima utajiri wako na tunakwambia una kiasi kadhaa kwa sababu una kiasi fulani cha pesa ama cha dhahabu. Lakini moja ya nchi ambayo ilikuwa inatumia gold kama standard ya kupima pesa kwa wanafunzi. Remember, in 19th century, one of the powerful nation on the worldwide was United States of America, USA. That was the powerful nation on the world. And USA started to use gold as a backing system of measurement of money. United States of America. And they used that from 19th century until to 1977. Nchi ya kwanza kabisa kutumia dhahabu kama kipimo cha pesa ilikuwa ni Marekani. Na hao Marekani walianza kutumia mwaka 1900 kama sehemu ya reserve, sehemu ya pesa. Na walifanya hivyo lengo na madhumuni ni kutengeneza standardability ya pesa, kwamba iwe mchakato wake iwe ni sawa na dhahabu. Na kwa kipindi hicho sasa Marekani waliacha kutumia pesa kama sehemu ya dhahabu mwaka 1977. Lakini hii miaka 77 yote Marekani ilikuwa inatumia, ukishakuwa na dhahabu ni sehemu ya pesa. Huo ni mchakato ambao pesa imepitia kama hatua ya tano ambayo nimezungumza. Lakini hatua ya sita ambayo pesa imepitia ni fiat money or modern era. Fiat money or modern eras. Pesa imepitia hatua ya sita ambayo tunasema modern era, kipindi cha usasa ama fiat money. This was the circulation of money that described in the currency and physical commodities. Kipindi cha modern era, pesa ilianza ku be classified kwa magrupu mawili, ama money can be classified in two groups. One, currency; second, physical commodities. Kipindi cha modern era Hela ilianza kutengenezwa katika mifumo miwili. Tunaangalia currency, noti na shilingi, halafu tunaangalia commodity ambazo tunaweza tukazibadilisha kuwa hela. Kipindi hiki cha sasa, ukiwa na hela benki sawa, ukiwa na asset kama nyumba, mashamba, nayo tunayacalculate kama sehemu ya hela. Kwa mchakato wa hela kwenye hatua ya sita unaitwa fiat money. Why fiat money? Fiat money is a money that it can be easily to be converted into cash. Is like intangible and tangible assets. For instance, furniture, land was an fiat money. Why it can be easily converted into cash? Yani ni vitu ambavyo ni vyepesi sana kubadilisha kwa cash. Kwa kipindi cha modern era, hela iligawanyika katika vipengele viwili. Currency, hela itakayokuwa kwenye shilingi ama noti, lakini pia na vitu ambavyo una uwezo wa kuvibadilisha muda wowote vikawa pesa, ambavyo nazungumzia commodity money ikiwemo silver au gold na baadhi ya vitu vingine. Hii ni moja ya kipindi ambacho pesa imeweza kupitia. Lakini hatua ya saba, the rise of dollars and International Monetary Fund. The rise of dollars and IMF. IMF was an International Monetary Fund. The rise of dollar, this is the dollar, the USA money, the USA shillings. Hatua ya saba ni kukua kwa dola ya Kimarekani na shirika la fedha duniani kuwa ndio economic block currency that can be used as the reserve money on the world. Kama mtakumbuka, hakuna hela yoyote ambayo ina thamani kuliko dola. Dola ndio hela ambayo unaweza ukabadilisha sehemu yoyote. Tuna hela nyingi duniani, tuna euro, tuna paundi ya Uingereza, tuna hela ambayo inatumika na bara la Ulaya kwa maana euro, lakini pia tuna dola, tuna hela nyingi, tuna Tanzanian shillings, lakini pia tuna Zambian kwacha, tuna Kenya shillings, tuna rand South Africa, tuna Chinese, tuna pesa nyingi sana. Lakini mchakato wa fedha umekuja kuwa well economic blocked by the rise of dollar from United States of America and International Monetary Funds, kwamba dola ilipoanza kuwa katika ukubwa hususan mwaka 1944, the Bretton Woods Agreement, hususan baada ya makubaliano yaliyotengenezwa Marekani yanaitwa Bretton Woods Agreement, ya kuhakikisha kwamba dola ndio iwe standard amount of money to establish a trade, standard for the establishment of trade, kwamba ukitaka kuanzisha biashara Marekani waliset mazingira kwamba ni lazima dola ndiyo ihusike katika kumanage biashara za kimataifa. Ndio maana pesa kwenye mchakato wa saba imepita kwenye mazingira makubwa ya dola. Leo hii hela zote karibu duniani zinapimwa kwa dola. Ukitaka kubadilisha Tanzanian shillings utaambiwa dola moja ya Kimarekani sasa ni 2400 mpaka 2500 wa Marekani. Huu ni mchakato ambao hela umepitia kama sehemu ya hela ya Marekani ndio inakuja kwa kipimo sahihi cha kupima pesa zingine duniani. For the student, they must remember the USA dollar is the one of the broker, the economic block and the strongest amount of money, particularly that measure others' currency on the world. Through World Bank and International Monetary Funds. This used by the Bretton Woods. Na wanafunzi nawakumbusha tu kwamba Bretton Woods ya Agreement ya mwaka 1944 ndio ilitengeneza dola ya Marekani. Leo inaonekana ni pesa kubwa na yenye block kubwa, kwa sababu wao walizungumza ama waliseti standard. Ukitaka kufanya biashara ni lazima utengeneze mazingira ya kwamba dola ndio kiwe kipimo kikuu cha biashara yako kuweza kuevaluate international trading, especially in exchange rates, katika mbadilishano wa pesa. Dola ukiwa nayo una uwezo wa kuishi nchi yoyote, lakini kama hauna dola huwezi kusurvive, huwezi kusurvive kwenye taifa lolote lile, unless otherwise uchange zile hela za nchi husika uweze kusurvive. Kwa mchakato wa pesa wa saba umepitia hicho kitu ambacho nimekizungumza cha dola and IMF. Lakini mchakato wa mwisho unaitwa digital and cryptocurrency. Digital and cryptocurrency. Haya ni mabadiliko ya karne ya 20 sasa. Digital and cryptocurrency. Sasa pesa zimebadilika sana katika mfumo wake kwa sababu tumeingia kwenye digital. Nikazungumze digital and cryptocurrency, kwamba we have technology that introduce a new form of money. Why? Because they decentralized the money on breaking the chain of technologies rather than by using most of the strongest, maybe one instrument known as banks. Digital currency ni mfumo ambao kwa sasa yako mabadiliko makubwa sana pesa imeyapitia, kwamba sio lazima watu wote watumie mifumo ya kibenki kufanya transaction. Sasa hela zinauzwa ama ziko katika mfumo wa kidijitali ambazo zinaweza zikaendeshwa kwa teknolojia. Mtu atafanya transactions online kupitia laptop kwenda Marekani na Marekani wakamjibu akahamisha pesa kupitia kwenye online platform. Haya yote ni maendeleo, na hatua ya saba tunaita digital and cryptocurrency to 20th century. Why? Because we don't demand on the bank now to do transaction. Hatutegemei tena benki peke yake ndio iweze kuhamisha transaction kati ya taasisi moja na nyingine, ama kati ya mtu na mtu, ama kati ya mfanyabiashara mmoja na mwingine. No, now we have digital currency. Ukiingia mtandaoni kuna soko mtandao, una uwezo wa kununua pesa ukapata faida, una uwezo wa kununua shilingi ukapata faida. Haya yote ninazungumza ni maendeleo ya pesa kuanzia kipindi cha barter trade mpaka kipindi ambacho kwa sasa tupo ambacho tunakiita digital and cryptocurrency, ambapo pesa sasa imekuwa ni pesa mtandao. Najua kwa wanafunzi mnaosoma certificate, diploma pamoja na degree, mnaosoma economics, hii historia ya pesa ambayo nimeizungumza itawasaidia sana kupambanua wakati wa ujibuji wenu wa maswali ya mtihani, kwa sababu tunajua fedha inahitajika sana. Na Alvin aliwahi kuzungumza Fisher kwamba watu wanaitafuta sana pesa kwa sababu ya vitu vinne. Kuna MVP ziko to PT, MVP ziko to PT. MVP maana yake tunaposema MV pamoja na PT maana yake tunazungumzia scenario za kiuchumi kidogo. Tunaposema M maana yake maana ni stock, tunaposema V maana yake tunazungumzia velocity, lakini tunaposema P ni price level, tunapozungumzia T ni transaction. Kwa hiyo watu wana demand money kwenye hilo cycle ya vitu vinne. Kuna money velocity, kuna money in stock, velocity, kuna price level na kuna transaction. Lakini kwa sababu leo tulikuwa tunazungumzia historia ya pesa, kwa Mtanzania yoyote ambaye alikuwa anafuatilia, unatakiwa kufahamu huu ndio mchakato mkubwa wa pesa. Lakini kwa wafanyabiashara wengine, huu mchakato wa fedha utawasaidia kuchanganua kwamba pesa hapa duniani sasa hivi zinakwenda kwenye michakato. Lazima sana kuingia kwenye mitandao na kuangalia soko la pesa duniani linakwendaje. Hii yote ni kuhakikisha kwamba unapofanya biashara zako unakwenda kutengeneza faida zaidi. Kwa kumaliza, nizungumze kwamba ni lazima kuchukua hatua kwenye kila jambo ambalo unatakiwa kulifanya ili mwisho wa siku uweze kulitimiza. Kila jambo linaanza na sasa. Mambo ya kusema utaanza kesho, utaanza kesho kutwa, unaweza ukajikuta mambo yako hayaendi. Watu wengi sana wamekuja kufika uzeeni, kufika mwisho, wakiwa wakifikiria kwamba kuna vitu angevifanya, lakini wameshindwa kuvitimiza kwa sababu hawakuanza. Natamani kukuona wewe unayenisikiliza uko top siku moja kwa kuanza kufanya mambo ambayo utakuwa umeamua leo. Hakikisha unaingia kwenye Instagram ufollow akaunti yangu ya PJTV, na kwa wale wanaohitaji elimu zaidi kuhusiana na mambo haya, naendelea kuwatajia namba yangu ya simu ambayo kwa watu wanaohitaji soft copy pamoja na elimu zaidi nje tutakuwa tunawasiliana, kianza na alama ya kujumlisha 225, ama kwenye alama tu ya kawaida kwa maana ya mazingira ya kawaida ya 0746071512 kwa mawasiliano zaidi. Endelea kutufuatilia kwa sababu elimu zaidi ya masuala ya kihasibu inakuja. Asante.